2023, the spotlight was on churches and cults and the bloodline connecting the two. The influence and power of some church leaders over their congregations came under scrutiny. And as questions were raised about how much is too much, the government also faced criticism for the horrifying stories of death and emaciated people who held radical ideologies in the name of religion. Our reporter Sharon Barang'a visited the Shakahola cult in Kilifi County and presents to you The Last Wedding.
Sasa anafanya kazi ya prosecutor hapa duniani, ndiye ambaye anatushtaki makotini, ndiye anatupeleka kwa wazee wa mitaa, ndiye anatupeleka mbele ya mabaraza ya machifu na mabaraza ya ma-DC na kotini, tukishutumiwa na kushtakiwa ya kwamba tumekataa kula madawa wakati tumegonjeka.
1 John chapter 4 verse 1 to 6. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world.
Ndiye anakukokota akikupeleka kwa jaji ati ya kwamba watoto wako hawasomi, kwa sababu kutokusoma ni dhambi. Tambueni, eleweni, jueni shetani ni nani.
Matthew chapter 7 verse 15. Beware of false prophets which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. What if a bird that has been flying over Shakahola Forest in Kilifi County will be given the gift of speech? What will it say? And what if a tortoise in Shakahola with a worm's eye view received the same ability? What will it say? Or better still, what if Shakahola Forest could talk? What will it say? April 2023 has been a period when the country's focus has moved to churches and cults.
Kazi zote, biashara zote na kazi zote za dunia hii hazitoki mbinguni, zinatoka kwa shetani.
The influence and power some church leaders have on their followers has been questioned just how much is too much.
Pigana nacho mkijui na kitawaramba tu.
Ulimwengu huu na hii elimu yake ni duni, maana itakupeleka jehanamu.
The government has not been left out in the equation, as many condemned it for the laxity that is said to have led to the horrific deaths of hundreds of Kenyans. Here are shocking tales of the last wedding from Shakahola in Kilifi County. Shakahola village in Kilifi County has been in both local and international news headlines. The horrific stories of people starving themselves to death after claims that they were instructed by Paul Mackenzie, who was once the leader of Good News International Church, that it was the only way to meet their creator, is a doctrine that many people are still struggling to comprehend.
Ni hapa chini.
Boniface Ngala lives with his family in Shakahola. The Tsavo Road separates his home from the now infamous forest where Paul Mackenzie's followers used to live. A place he warned his children never to step foot.
Nilipoingia katika huu mtaa, nilikuwa nikiona sana majirani ambao walikuwa wakitumia njia nyingine hapa katikati wakiteremka huko kwa mto. Nikawa na furaha sana kwa sababu ninapata majirani wengine wanakuja kunisalimia hapa, wengine tunakuja hata tunafanya maombi pamoja. Hii imetokea jambo ambalo limeleta shida ni kwamba nilipojaribu kwamba niweze kuwatembelea kwao, kukawa na utata. Sasa nikawa nashangaa rafiki gani anakuja kwako, alafu wewe ukitamani kumtembelea hivi anasema kwamba kule hakuruhusiwi mtu yeyote isipokuwa wale ambao wako kule ndani. Nikawa nashangaa ndani kuna nini ikiwa wageni hawaruhusiwi kule. Sasa ni wengi sana niwauliza hili swali lakini sijapata jibu. Nikaingiwa na hofu ndani ya moyo wangu. Nikaona ya kwamba lazima hawa watu wawe si watu wazuri. Maana mtu mzuri ni ule mnatembeleana. Babu aliniambia kwamba rafiki mzuri ni ule mnakula chakula upande wake ama kwako. Huyo ndio rafiki, ama kutembeleana. Sasa nikawa nimefikia mahali ya kwamba labda pengine nitakuja kuambia kama sina nafasi ya kutembea kwenu, basi kila mtu abaki kwake. Sasa hapo sasa muda nao sijui kama ulikuwa umefika kivipi, wakapotea tu hivi. Nikawa siwaoni tena. Mimi hata sikutia shaka, maana nikaona labda pengine hata imefikia wakati lile ombi langu limetimia, yani wabaki huko kwao na mimi nibaki kwangu. Mimi sijafika huko, maana naogopa vile mwenyewe hata sina mbio. Pengine wakaanze kunitamani wanifukuze. Sasa tulikuwa tunataka mtu kama huyu na yeye aingie katika dhehebu letu, nitakimbia vipi? Basi nikawa najilinda tu kwa hivyo, sitaki kwenda huko. Ndio nakwambia hata hiyo barabara huko ng'ambo hivyo siendi huko, maana sioni cha kufuata huko.
So secretive were the people living in Shakahola Forest that Ngala, who was one of their neighbors, got wind of what was happening inside the forest with the rest of the country.
Lakini kitu cha kushangaza sasa ni kile kitendo ambacho kinaendelea huko. Watu wanapatikana huko wamekufa, watoto, sijui kaburi moja watu wanachimbwa wanapatikana kama watano hivi pamoja. Kulikuwa kuna baadhi yao, kwa sababu swala la kwamba kule ndani kuna watu wa kwa Mackenzie liko. Na kwa kweli katika hiyo grupu ambayo ilikuwa inatoka huko ilikuwa inahesabika ya kwamba ni ya Mackenzie. Lakini umuulize hivi kwamba yeye ni wa Mackenzie, anakana kabisa. Tena atakwambia mimi si wa Mackenzie. Mackenzie hana mtu. Lakini kuna wachache walikuwa wanakubali. Sasa kuna mama mwingine hapa alikuwa anasema yeye hawezi kana. Yeye hata alikuwa anajiita kinda la Mackenzie. Kuonekana yeye amekubali kabisa kabisa. Anasema yeye alikuwa mfanyabiashara hapo Malindi, lakini ikafikia wakati ikabidi aachane na hiyo biashara, ajiunge na Mackenzie, ndio wakateremka huku. Yeye alikuwa anasema ya kwamba yule si ni mchungaji wao, na alitabiri ya kwamba, ama alisema ya kwamba huduma za duniani zimeisha. Kilichobaki sasa ni kwenda jangwani kumsubiri Yesu awanyakue. Sasa ikabidi yeye naye aache biashara yake ili aingie jangwani na mchungaji wake wamsubirie Yesu. Kwa hivyo hapo manufaa ni kunyakuliwa.
Na sasa unaona kama wamenyakuliwa?
Inaonekana si washakufa. Kuna kule kunyakuliwa kwa kutolewa hivi upae mbinguni, na njia nyingine ni hiyo labda ufe.
One day, Ngala received a visitor.
Huyo mtoto kwa kweli alifika hapa asubuhi sana, kitu kama saa 12 hivi. Akabisha mlango, mimi nikatoka hapo nikajikokota nikakuja nikamfungulia. Nilipoangalia hivi ni mtoto tu mdogo tu. Hasa akaomba maji. Hata nikatuma huyu mtoto hapa, nikamwambia msaidie na kikombe cha maji huyu mwenzako. Akapewa maji, akanywa. Tukakaa hivyo hapo mahali sote wawili. Nikamwambia hata usiogope, labda pengine katika hii hali unayoniona isikutie hofu. Mimi ni kama babako tu, jisikie huru. Ndio nikaanza kumuuliza maswali. Umetoka wapi? Akanambia mimi nimetoka huko ndani na nimetoroka. Na saa hii najua kuna watu wananifuata, lakini wakifika hapa na kuomba unisaidie nisirudi huko. Nikashangaa sana. Nikamwona yuko hali ya kudhoofika, njaa imemuumiza. Nikaagiza msichana wangu mdogo amtengenezee kauji hivi. Sasa alipokuwa katika ile hali ya kumtayarishia, kukafika watu wawili hapa. Baada ya muda mchache mwingine, mpaka wakafika wanne. Wakasema kuna mtoto ametoroka, ni kama akili zake haziko sawa, ndio tunamfuata, lakini tumeona miguu yake imepitia huku, amefika. Mimi nilikuwa nimekaa naye hapo hivi. Nikamwambia basi mtoto ndio huyu. Yeye akang'ang'ana yule mtoto, hataki hata kumsongelea yule mzazi wake, maana mmoja wao alikuwa babake. Nikamwambia basi ngoja atumie huu uji, alafu baadaye tutaongea. Alipokuwa ndio anaendelea kunywa ule uji, mimi nikamuita kule nyuma ule mzazi wake. Nikamuuliza, wewe ndugu yangu, Mbona naona mtoto kama ambaye unamuumiza? Kwani uko na malengo gani na huyu mtoto? Maana katika wazazi, mzazi yeyote huwa anaangalia mtoto. Mbona namuona mtoto yuko vibaya sana? Kwani kuna shida gani? Niambie. Akanambia, ndugu yangu, kule makali ya njaa yamezidi, na ndio maana unamuona mtoto yuko hivi. Hata katika kule kutoroka ni sababu ya makali ya njaa. Kwa hivyo saa hii nitampigia simu ndugu yangu atumane pesa, mimi na bibi na hawa watoto tutoke kule. Nikamwambia kama uko tayari kutoka, iko njia. Hata kwa sasa unaweza toka kupitia huyu mtoto, tutumie serikali utoke. Akanambia basi nipe ruhusa niende na huyu mtoto nyumbani, mama yake amuone, basi tutakuja tupange hiyo mipango. Mimi sikujua kwamba kuna nia mbaya. Nikamwambia basi we ni sawa, utaenda nyumbani huko unakoishi, lakini mkiona ni sawa unaweza kuja tufanye mipango, si umeshindwa na fedha za kuenda nyumbani, tupigie simu chifu, alafu akija atakuona vile hali huko, yeye hatakosa njia ya kukutoa.
And more visitors made their way to his homestead.
Hata kuna mmoja alikuja akaniambia, hapa mimi kwa kweli nijapopata njia yoyote ya kutoka nitatoka, maana kile ninachokiona mbele haya ni hatari tu. Nikamwambia njia ya kutoka huku basi ni ufanye kazi. Hasa alipokuwa anajaribu kutafuta hiyo nafasi ya kufanya kazi, bahati nzuri akanipa namba ya mtoto wake, nikampigia simu, nikamueleza, naye akatuma na pesa kweli kutumia simu ya mamake, na akatoka huyo akaenda. Lakini kuna wengine nao walikuwa wanakuja hapa wanaomba simu, wanapigia watu wa kwao, lakini hautasikia mtu anaitisha pesa ya kutoka, anaitisha tu kitu kidogo akanunue chakula arudi tu hapo ndani. Wamedhoofika kweli, lakini sasa ni kama bado wamesimama katika msimamo tu hivi. Na ukimfuatilia, hata mmoja alikuwa anasema alikuwa anafanya na Kenya Airways, alikuwa ni mtu wa kukata tikiti hapo. Nikamwambia sasa ni jambo gani limekufanya wewe uache ile kazi? Akaniambia kwani kazi itanipeleka wapi? Kazi itanipeleka wapi? Kazi haiwezi kunipeleka mahali popote. Mimi nafuata mambo ya Mungu tu. Wanaita mambo ya Yesu. Mimi nafuata Yesu. Kwa hivyo hakuna kazi hapo itanipeleka mahali popote. Nikamwambia sasa basi ni sawa, kulingana na imani yako ni sawa. Lakini hata hivyo bado atakuja aulizie kaunga kidogo.
Ainuliwe Yesu.
Going by his sermons, Mackenzie, the man on the spotlight, is against education, people working or running businesses, and government services.
Mnachopigana nacho hamkijui. Na kitawaramba tu. Kitawaramba.
To him, all these things are evil, which explains why his followers quit their jobs to follow him to the forest.
Sikia leo, kazi zote, biashara zote na kazi zote za dunia hii hazitoki mbinguni, zinatoka kwa shetani.
Kweli.
Hata hiyo ndogo unayofanya hapo ya kibanda, ati unauza sijui ni chumvi na sukari, na unasema ati hapa kwangu mimi nimeokoka siweki sigara. Sigara sio inaweza fanya wewe uokolewe, na sio inaweza kufanya wewe uende jehanamu peke yake. Hata hiyo chumvi unauza hapo na sukari itakuingiza jehanamu. Usifikiri sukari ati ni takatifu kwa sababu ni tamu. Biashara zote ni ulaghai na wizi, ni corruption. Hakuna biashara, hakuna kazi yoyote mwanadamu hata ya kuajiriwa ambayo iko halali mbele za Yesu. Zote, kazi zote tu, biashara tote, kubwa na ndogo, zote zina uongo ndani.
Kweli.
Naenda kwa huyu mama hapa kuuzie maharagwe, atakwambia si unaona hata nimekujazia sana, nipunguzie. Anakwambia hiyo hata sipati kitu, na anapata.
Kama hupati kitu unafanya nini hapa?
Waliniambia kwamba kitu ambacho wanaangalia sana, ukishajipanga kuingia pale unachoma kitambulisho ama cheti chochote cha elimu, labda pengine kama umefikia wapi hivi kielimu, unachoma hizo vitu zote, ndio ni kama umejitakasa sasa. Hivi vitambulisho ama vyeti vyovyote, hizo ni mambo za dunia. Kwa hivyo ni kama kumwabudu shetani. Wanasema kwenda hospitali ni dhambi, hawatumii madawa. Maana yuko Mungu anayeweza yote.
Inaitwa huduma namba. Kwani ulikuwa unafikiria huduma namba ni ya nini? Ni ya kukuhudumia wewe ambao umekataa Yesu.
Yes.
Kweli kabisa.
Wewe utajua wewe ni jinga sana. Huduma namba sio ya wateule. Huduma namba ni ya kuhudumia sawasawa wale wamekataa kutubu.
Kweli kabisa.
Ndiyo chapa ya yule mnyama iliyotabiriwa. Na unaona viongozi wa dini wajinga, hati wanasema ati hii ni namba tu ya kawaida. Oh, hii ni namba tu ya serikali. Nani amesema ni ya ng'ombe? Wewe mhubiri, nani amesema huduma namba ni ya ng'ombe? Hata sisi tunajua ni ya serikali, lakini serikali ni nani?
Shetani mwenyewe.
Alafu na kwa sababu mumekataa chapa ya 666, yani 666 wateule, Yesu akawaambia msiogope, Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani kwa sababu mmekataa huduma namba. Yaani ulikuwa unafikiria huduma namba itakuletea mayai kwa mlango? Jinga hawa.
But this was a new Mackenzie. The Paul Mackenzie that got married in 2002 to his first wife believed in education. His younger brother, Robert Mackenzie, says Mackenzie's two children from his first marriage went to school.
Wake kwa sababu hawa bibi wa kwanza walisoma. Maanake kitambo hiyo hayo mambo yaje yaanze kuwa yeye alikuwa ashasoma tayari. Lakini nafikiri hao wengine ndio bado hawajasoma.
Watoto wake wa bibi wa pili.
Maanake alipoanza kufundisha mambo kama hayo, na yeye akasema mimi kivyangu mimi, hakuambia mtu, lakini akasema kama mimi vile nilivyoambiwa na Mungu na Yesu ni hivi na hivi, na mimi kivyangu mimi nitafuata. Yule ambaye atafuata basi lazimishi mtu.
Alisema Yesu alimwambia nini? Kama tueleze.
Yeye alisema Yesu ananiongoza ya kwamba ulimwengu huu na hii elimu yake ni duni, maana itakupeleka jehanamu. Lakini elimu ambayo ni nzuri kwa mwanadamu ambayo inaweza msaidia ni elimu ya Biblia na Holy Spirit ikimuongoza. Hiyo inaweza kusaidia bado duniani na hata utapokufa unaenda peponi.
So watoto wa bibi wa pili hawa hawakwenda shule?
Hawakwenda shule.
Wako umri gani?
Ni wakubwa wakubwa saa hii. Maana pale nilipoachia pengine wewe wa kwanza saa hii pengine ana miaka kama si 7 ama 8.
Maana mwisho?
Mwisho za kuwa na miaka kama 5 hivi ama 4.
Okay. Na sasa hii maneno yote inafanyika kama familia, mnasikia inawa affect aje? Inawaathiri aje?
Inatuathiri kwa sababu yule ni ndugu yetu, na vile yale mambo yanavyoenda pia sisi tumekuwa shock, kwa sababu mimi brother yangu simjui mambo hayo. Hata anavyoambiwa ni muuaji, ameua watu, amezika, ama anaambia watu wasile na kunywa. Mimi hata mimi nilishangaa kwa sababu tulipokuwa pale kanisani na akafunga kanisa 2019, alisema anaenda kulima kule. Sasa mimi juzi hata mimi nilikuwa sikujui, maana sijaenda kule. Nilifanya kuona Shakahola. Leo sijui kulikuwa kunaitwaje sijui, maana tangu aende kule hatuonani onani. Mimi niko busy na mambo yangu, ni kama vile mlivyonitafuta. Siona tuonani, anaweza kuja tusionane, aje tu siku moja kumwangalia mama pale, alafu arudi wapi? Arudi kule.
Ngala walked me through the path Mackenzie's followers will use from the forest to fetch water at the Sabaki River. It is the same path they used to get to Shakahola Center, where they would purchase foodstuff. But towards the end of March 2023, the number of people coming from the forest drastically reduced, and by April, they disappeared.
But before we dive deep into this cult that has been accused of causing trauma and anguish to many people in search of their missing loved ones, here are some facts about Paul Mackenzie. Mackenzie was born in 1973 in Shimba Hills, Kwale County. He is the fifth born in a family of 10. He was brought up in African Brotherhood Church, popularly known as ABC Church. He schooled at Mwalewa Primary School in Kwale County and then proceeded to Lukore Secondary School in the same county. He served as a Sunday school teacher as well as a youth leader at ABC Church. In 2002, he married his first wife and were blessed with 2 children. His first wife died in 2009. In 2012, he married his second wife, who died in 2018. Mackenzie and his second wife were blessed with 4 children. Children of the first wife went to school. Children of the second wife did not go to school. He took his children with the second wife to Shakahola and their whereabouts are unknown. He married the third wife between the years 2019 and 2020.
Hadi sasa sijui, manake pastor aliposhikwa na sijui kama walishikwa, manake watu wengi walishikwa kule. Wengine kuna wengine waliokolewa, kuna wengine walikimbia. Sasa siwezi kuongea manake sijui mimi.
Na labda kama familia mnajaribu kutafuta au wako wapi?
Sasa kutafuta hatutafuti kwa sababu sasa tutaanzia wapi dada? Hata kama ni kutafuta, tutatafuta tutaanzia wapi? Watu waache ku nani ku spread rumors ambazo si za ukweli. Kama mambo ambayo yanafanyika, maanake mengi ambayo yanasemekana ni rumors. Mimi naomba wafaa kuchunguza ukweli na wajaribu kujua ukweli uko wapi. Ama watafute wale watu ambao karibu na brother, wajaribu kuulizia, je, kama vile mlivyonitafuta huyu mtu yuko vipi? Lakini sasa mkianza kusema mtu ni muuaji, sisi wenyewe katika familia, basi mbona hakutuua? Ama wanasema amechukua watu kule amepeleka kule. Nani amepeleka kule? Mtu wa watu alienda kule. Kwanza kule kila mtu alienda kununua. Baada ya pastor kumaliza kazi yake ya kuhubiri, yeye alienda kuchukua shamba afanye maisha yake ya ukulima. Na kule kuna na mtu alienda familia. Wale wengine walikuwa wanaenda, kwani mtu yuko na right ya kuishi mahali popote. Na mimi sasa plot yangu iko pale kisa nikiamua niuze nikanunua Nairobi. Sinaweza kuuza kanunua Nairobi na nikaenda kuishi Nairobi. Si ni kweli? Kwa hivyo yale mambo yanayosemekana si ya kweli. Ni mambo ya ambayo yanayobandikiwa na kule kusukuma tu kumuonea kutawa wanamtafutia sababu ya kumfanya nini? Ya kumshtaki na kumfunga. Ni hayo tu.
Na hii kanisa kwa nini aliacha tu, aliamua kuacha kukuwa mhubiri?
Yeye hakuamua. Yeye anasema ile kazi ilikuwa si yake, alikuwa yeye ni mtumwa.
Okay.
Na yule aliyomtuma ndiye alikuja akamwambia hii kazi kufikia leo imeisha. Na yeye akaamka akasema, akaja kanisani akasema mimi yule amenipatia kazi, ameniambia kazi yake imeisha, kwa hivyo mimi nafunga kanisa. Hivyo ndivyo alivyosema. Kwa hivyo si aliyefunga, alisema yule aliyokuwa amenituma ameniambia kazi imeisha. Kwa hivyo
Kwa hivyo mwenye alikuwa amemtuma sasa ni Yesu.
ni Yesu. Alimwambia kazi imeisha, na akasema mimi sina la ziada la kuambia nyinyi kama washirika wangu na kuambia hapo. Basi akafunga kanisa.
Na sasa washirika wakaachanishwa waende wapi sasa?
Na sasa washirika ni that your option.
Wajipange.
Ukitaka kwenda kanisa lingine hiyo ni wewe.
Oh.
Ukitaka kubaki nyumbani uombe Mungu hiyo ni yako. Ukitaka kwenda kwa Uislamu pia
Okay.
hakufungia mtu. Sisi tunaacha serikali kwanza ifanye uchunguzi. Kama itampata iko guilty, basi hiyo ndio itaendelea vile itakavyofanya. Kama ni innocent imwachilie.
Salim Karoi, known to many as Dr. Mabuse, worked with Mackenzie for many years as taxi drivers in Malindi. Their base was this place adjacent to Malindi Police Station.
Alikuwa mshirika wa makanisa tofauti ambao siwezi kuhesabu, lakini lingine ni kama la Morris Wanje ambao nakumbuka hilo, alikuwa huko na huko alitoka hali ya kama ambao walikuwa hawako in good term na yule huyo mzee wa hiyo kanisa, huyo Morris Wanje, akaweka kanisa lake mwenyewe na wafuasi kadhaa wakaenda wakafamuka. Sasa wakaendelea huko, baadaye ndio sasa ukatokea mambo ya kwamba si ana watoto hataki waende shule, si nini, kukawa na disaster huko mpaka ikabidi kasema ndio kanisa lifungwe, manake linahujumu watoto. Haya, sasa baada ya hapo basi ikawa yeye kanisa limefungwa ama si ame Amemaliza Biblia, kwa hivyo waumini waende zao majumbani, wangoje siku ya nini ya kwenda mbinguni.
Tomorrow we shall look at how Mackenzie has been at loggerheads with the law before, how he got away from the law, and how the graves were discovered at Shakahola.
Jambo si zuri kweli, limetia hasara kubwa sana. Hapo ameangamiza kizazi. Watu waliokuwa labda pengine watakuja kuwa watu wazuri, wasaidie serikali ya Kenya, nchi yote kwa jumla. Sio ashaimaliza tu. Watoto ndio hapo panauma zaidi ya kwamba ni wazazi waliamua kuwaua wale watoto, kwa maana watoto hawajashawishiwa na wakubali. Hawa wengine ni si watu na akili zao, walikubali kweli kufanya hivyo. Lakini je, mtoto si unamsukuma tu unamuingiza mahali.
Ngoja kidogo niwaulize, nyinyi mnaenda kanisa gani?
Na uwezo wa kuniponya.
Kanisa inaitwaje?
Niko hapo nyuma hapo. GNI.
Che?
GNI, Good News International Ministry.
Kwa hivyo mnaamini kuwa muendi hospitali mkiwa mgonjwa, amuende shule?
Hatuendi shule, hatuendi hospitali, hatuna marembo.
Aha.
Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia.
Ah. Pastor wenu yuko wapi?
Sasa yuko hapo hapo.
Ah. Kanisa inaitwa, yeye amewaambia msiende kanisa.
Good, si yeye ametuambia.
Msiende. Ah.
Ni Biblia linasema sasa wewe vile elimu, soma hiki kitabu.
Na wazazi wako wapi?
Ngoja.
Wazazi pia wamewaambia hawaendi skuli.
Wazazi hawaendi shule.
Ah, wazazi msipoenda shule wanajua na msomi.
Wanajua, kwani atatufanyia nini? Maamuzi yetu wenyewe. Tumeamua wenyewe.
Kwa hiyo wazazi hawaendi kwa hiyo kanisa.
Wanaenda.
Ah.
Wengine hawaendi lakini.
Ah. Kwa hivyo uamuzi wenu mmeamua kuwa muendi kanisa, muendi skuli.
Si hatuendi shuleni kwa sababu elimu si mpango wa Mungu.
Ah. Amen. Mko wangapi sasa wala mnaenda hiyo kanisa? Hebu Ah.
Tuko wengi sana, hata tuko kidogo.
Wewe unaenda?
Kuna wengine hawajakuja.
Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe?
Siendi kwa sababu elimu si mpango wa Mungu.
Elimu sio
Si mpango wa Mungu.
ya Mungu. Mungu ha?
Sharon Barang'a, TV47 in Kilifi County.
Na akasema hiyo kitu haiko mbali maana.